Kuna mambo yanaweza yakawa mapya masikioni mwako ukiyasikia leo, lakini yatajenga rohoni mwako na kukupa ushindi tena. Na nitakusaidia wewe ambaye unaomba sana, wewe unaomba sana na unafunga sana na umeweka ishara nyingi na nadhiri nyingi ukitaka Mungu afanye jambo kwenye maisha yako, lakini ndani ya kila kitu ambacho umeshiriki kukifanya kwa habari ya maombi, kuna jambo ambalo tutalizungumza inaitwa maamuzi. Ni action gani uliifanya baada ya jambo fulani kutokea, ama hicho ulichokiamua kukifanya kilizaa nini kwenye maisha yako? Kwa sababu unaweza ukawa unaomba sana na unafanya vita na unafunga kweli kweli, lakini ilikuwepo siku moja ulianguka tu kwa maamuzi ambayo uliyafanya, ambayo yamkini uyakumbuke, na ukiyakumbuka utaanza kuwaza kwa nini nilifanya vile. Ulidistract maisha yako ya kiroho na ukasababisha hata Mungu mwenyewe kukubariki kukawa kuna ugumu. Kama kuna kitu sahihi ambacho unatakiwa kuwa nacho katika maisha yako ni namna ambavyo unaamua wakati wowote, nyakati tofauti ambazo unakutana nazo, watu ambao unakutana nao, vile ambavyo unaamua kuishi, vile ambavyo unaamua kufanya, vile ambavyo utaamua. Kuna uwezekano kukaa kuna na kuna positive zikatokea, hasi na chanya zikatokea kwa wakati tofauti, kutokana na vile ambavyo unaamua kuishi ama unaamua kufanya. Amen.